Kwenye maonyesho ya Nane Nane kwenye viwanja vya Nyakibindi hapa Bariadi mkoani Simiyu. Katika mwaka huu tumeleta teknolojia kama tatu mpya. Moja, tunayo teknolojia ambayo ya kudhibiti wadudu wavamizi wa mahindi aina ya viwavijeshi, na tumekuja pia na teknolojia nyingine aina ya mitego ambayo inatumika kudhibiti wadudu waharibifu wa nyanya ambayo ni maarufu kama kantangaze. Lakini pia katika taasisi yetu tunayo hifadhi kubwa ya mimea ya asili. Kwa hiyo tumekuja na mmea na sampuli za mimea ile ambayo katika kipindi kile cha COVID ilionekana inapatikana Madagascar, lakini mimea hiyo pia iko kwa wingi katika Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana katika banda letu la TPRI, mje mjionee teknolojia hizi, lakini pamoja na sampuli nyingi za mimea ya asili ambazo tumezileta katika maonyesho haya. Katika matumizi ya viuatilifu, ndugu mtangazaji, tunajua kwamba kuna viuatilifu ambavyo ni vya viwandani ambavyo vinatengenezwa na makampuni makubwa na kuletwa hapa Tanzania kwa ajili ya matumizi ya kukinga wadudu na kudhibiti visumbufu katika mazao. Lakini pia kuna utafiti ambao unaendelea ndani ya taasisi yetu kutumia viuatilifu vya asili. Sasa viuatilifu vya asili vipo vile vya aina ya mimea ambayo mimea hiyo hutumika kutibu mimea mingine. Kwa mfano pilipili, pilipili zikitumika zinaweza zikatibu magonjwa katika mboga mboga. Lakini kuna viuatilifu vingine vinatokana na vyanzo vya asili. Kwa mfano mkojo wa sungura ambao umesindikwa huwa unaweza ukatumika katika kudhibiti visumbufu katika mazao ya mboga mboga. Kwa hiyo elimu hizi zote ukifika kwenye banda letu unaweza ukazipata. Pia katika taasisi yetu kama nilivyosema, tuna utaalamu mwingi. Kwa sasa hivi tunao wadudu ambao tunawalea aina ya Bicolorata, ambao wadudu hawa huwa wanatumika kwa ajili ya kudhibiti magugu vamizi kama aina ya magugu aina ya gugu karoti. Huwa unaweza ukalithibiti kwa kutumia aina ya wadudu ambao huwa wanakula magugu hayo tu na sio mengine, ambayo njia hiyo huwa inajulikana zaidi kama njia ya kibiolojia ya kudhibiti visumbufu kwa kutumia wadudu marafiki. Kwa kweli ningetoa wito, natoa wito au natoa rai kwa wakulima ambao wanatembelea maonyesho haya hapa Bariadi katika viwanja hivi vya Nyakabindi kwamba wafike katika banda letu la TPRI ili waweze kujionea na kujifunza taaluma mbalimbali. Pia tunao wataalamu ambao watawaonyesha aina za mabomba ambayo yanatumika katika kunyunyizia viuatilifu na namna bora zaidi ya kutumia haya mabomba pamoja na mafunzo ya kilimo kwa ujumla. Kwa hiyo nawakaribisha sana, wakifika katika maonyesho haya wasisahau kupitia banda la TPRI.